Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unaona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Twitter, imeweza kutambulisha rasmi ama kulaunch rasmi jezi za miamba hawa soka katika msimu 2021 2022, ikitegemewa kuwa ndo jezi zitakazotumika. Nimeshuhudia jezi zipatazo 4 hivi kama si 5, ambazo pasina shaka yoyote 4, nadhani jezi 4 ambazo zimeshuhudia kwenye utambulisho wa jezi za wekundu hao wa Msimbazi Simba kupitia kwenye kurasa wao rasmi, na sababu zikitolewa kedekede kwa nini wametambulisha hii leo na si kesho ambako kulikuwa kuna utambulisho rasmi wa jezi hizo ambazo pasina shaka yoyote ilitegemewa kuweza kuwa hivyo. Freddy Vunjabei ambaye yeye ndiyo mtengenezaji ama mbunifu na msambazaji wa jezi hizo za miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuweka hadharani jezi hizo ikidaiwa ni kwa sababu zilivuja na hivyo uhitaji wa mashabiki ulikuwa ni mkubwa zaidi, wakaona ni vyema kuweza kuzitangaza moja kwa moja. Kwa maoni yangu, msimu minne iliyopita, hii ndio jezi naiona nzuri zaidi inayovutia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, jezi kali ambayo pasina shaka yote katika historia ya mpira nchini ya kina dada pia wa Simba watavaa jezi zao kwa maana za aina yao, tofauti na za wanaume, tofauti na miaka mingine iliyopita. Lakini vyovyote vile ni kwamba kumekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini vyovyote vile inachukua nafasi kuweza kutathmini na kuweza kuona kwamba lazima pia kupatikane watu ambazo kwa kiasi kikubwa pia wanazungumza tofauti ama kinyume na vile ambavyo mambo yameelekezwa. Jezi maalum za Simba kwa mashabiki wa wanawake hapa Simba na Vunja Bei wameamua kutanua wigo wa kibiashara zaidi, kwa sababu kina dada na wenyewe watakuwa na aina jezi zao, na pasina shaka yote hichi ni kitu bora na kizuri zaidi kwa upande wao, na hapo ndipo ambako tumeweza kuanzia sasa. Na Simba mara baada ya kutangaza wameweka video, walianza na clip video ambayo inaonyesha wakiwa ufukweni, unaweza ukasema hivyo, wakieleza wazi na wakiandika maneno machache, mzigo umefika na jezi bora, jezi ya viwango, jezi ambayo inafaa kuvaliwa na kila mwana Simba na mpenda soka popote pale duniani. Akiandika wakimtaga Vunja Bei, na baada ya hapo ameposti jezi za nyumbani, jezi za viwango vyote vya kuitwa jezi bora. Hii ni home kit ambayo wameposti Simba wenyewe, wakionekana kwenye picha hiyo wachezaji msimu wa 21-22, jezi za mchezo wa nyumbani ni balaa, wenyewe wanaandika hivyo. Akionekana Duncan Nyoni, lakini pia Gadiel Michael Mbaga yuko, beki yule Inonga Baka, lakini John Raphael Bocco captain pamoja na Pascal Sergi wao. Kwenye jezi nyingine wameposti jezi ya away kwa maana ya ugenini. Katika jezi ya ugenini ni hatari na nusu, jezi nyeupe hii ikiwa imenakishiwa na wekundu fulani hivi na ikiwa na matangazo kadhaa ikiwemo Mo Extra, lakini pia Mo Sports na Vunja Bei wenyewe ambao ndio watengenezaji wa jezi hiyo. Na hapa sina shaka yoyote, hii ni jezi ambayo imetangazwa rasmi na hivyo inapatikana maeneo tofauti tofauti na tayari pia kwa manunuzi na mauzo popote pale ambako wanahitaji katika maduka yote ya Vunja Bei ambako yanapatikana mkoani Arusha na maeneo mengine tofauti. Jezi hiyo inapatikana kwa shilingi 35,000 na hivyo tayari zipo katika maeneo tofauti tofauti. Umeona pia bidhaa za kofia na zenyewe pia zinapatikana, lakini vyovyote vile, lakini wakieleza kwamba hii ndio jezi bora zaidi. Lakini hiyo tuachane nayo. Kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Haji Sunday Manara ambaye alikuwa na ofisa habari wa klabu ya Simba na sasa ni ofisa habari ama ni official spokesman wa Young Africans, akiwa pia ni balozi wa makampuni kadhaa. Haji ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa huo mara tu baada ya Simba kuweza kuzindua jezi hiyo na kuandika kwamba hii ndio jezi ya football inayosababishiwa na rangi maridhawa za nchi. Achana na Msudani aliyeongeza makorokoro la tangazo la ubuyu. Tukutane kesho pale pale Bunyelo Bunyelo katika uzinduzi wa kolokolo jipya. Haikuvuja bana. Ndivyo ambavyo ameandika Haji huku akiwa amevaa uzi wa Young Africans kwa kiasi kikubwa. Pia ule ule utani wa jadi ambao bado ungali unaendelea katika maeneo tofauti tofauti. Watu wanaonekana kusifu sana namna ambavyo Simba wameweza kutoa mkato wa jezi za wadada. Wanaeleza ni mkali sana, na hii ni moja kati ya biashara, ameendelea kutanua biashara na mambo mengine kama hayo. Lakini pia akizungumza mapema kabisa, Ezekiel Kamwaga alisema mashabiki wanahitaji sana jezi, uongozi umeona hauwezi kusubiri, pressure ni kubwa sana. Sasa rasmi jezi za Simba zinapatikana leo kwenye maduka yote ya Vunja Bei. Uzinduzi huo Umefanyika, utakuwa pale pale, kwa maana utafanya uzinduzi huo. Yale atazungumza pale itakuwa ni mengi zaidi, lakini kubwa limeendelea kuchukua nafasi. Kwako shabiki wa wekundu Msimbazi Simba, utaanza kununua jezi ipi kati ya hizi ambazo zipo tayari? Kuna jezi nyeupe, kuna jezi nyekundu, iko black moja. Ile third kit ipo tayari mjini na ni mambo ambayo yanazungumzwa zaidi na ni mambo ambayo yanaulizwa zaidi. Wewe kama shabiki uko tayari kuweza kuvaa uzi upi? Mohamed Dewji pia kupitia kwenye ukurasa wake naye pia ameweza kuandika na kuonesha kwamba tayari hizi vitu viko wazi na kila kitu kinakuja popote pale ambako mambo yanaendelea kuchukua nafasi na kuweza kuwa katika mwendelezo mzuri. Maoni yamekuwa mengi kuhusu jezi ipi ni nzuri kuliko kati ya Young Africans na Simba mara baada ya Young Africans kutambulisha jezi zao mpya 21-22 na Simba kutambulisha rasmi jezi zao hii leo. Kusema kweli, uzi mpya wa Simba inaonekana ni kali zaidi kuliko Young Africans, tukiachana na mambo ya ushabiki wa tani wa jadi. Huyu anaitwa Fantastic Maga. Sisi tunafurahia tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo na matangazo hayo hayo kwenye jezi. Tunafanya utafiti tukibaini matangazo hayo kwenye jezi yana uhusiano kupata ubingwa, tutaomba yaongezwe. Huyu ni Januari Makamba. Upi mtazamo wako? Unaandika maoni yako kuhusu mtazamo wako pia hapa, na mimi nitasoma kile ambacho wewe umekiandika moja kwa moja katika mtazamo ambao wewe unaona ni sahihi zaidi kuweza kutujuza hapa, na mimi niko tayari kuweza kuandika ama kupitia kile ambacho wewe umekiandika moja kwa moja mujarabu kabisa popote pale ambako unapatikana. Mimi naitwa Kevin.